Ni janga ambalo limetukuta hapa wilaya ya Karagwe leo majira ya saa 11 asubuhi. Moto umetokea katika kiwanda cha Amri Karimu. Kiukweli imekuleta hasara kubwa sana kwa sababu takriban mashine 20 zimeungua hapa, ambacho ni kiwanda kwa ajili ya kukoboa kahawa. Kiwanda hiki ni kiwanda kikubwa, ni kiwanda ambacho kinaajiri wafanyakazi zaidi ya 800. Kwa hiyo maana yake ni nini? Watu wote hawa ambao ni zaidi ya 800 ambao wanaajiriwa katika kiwanda hiki, kwa kuungua kiwanda hiki ni pigo. Nitumie wito kwa wenye viwanda vyote wilaya ya Karagwe, nitoe wito ili kuhakikisha kwamba wanajiwekea bima ili yanapotokea majanga kama haya waweze kuwa compensated na bima. Kwa hiyo nitoe wito watu wajipange ili kuhakikisha kwamba unapokuwa na kiwanda kikubwa kama hiki, unahakikisha kiwanda hiki kinakuwa na bima ili yanapotokea majanga kama haya basi uweze kuwa compensated. Lakini washukuru sana wananchi wote wa wilaya ya Karagwe ambao tangu saa 11 asubuhi leo wamekuwa hapa wakifanya jitihada za kuhakikisha kwamba wanashirikiana na zimamoto ili kuhakikisha kwamba moto huu unazimwa. Gari letu la zimamoto baada ya kupata taarifa, tumetoa taarifa pale mkoani, limekimbia mara moja, limefika na hatimaye tumeweza kufanikiwa kudhibiti moto huu. Kwa hiyo ni wape pole sana wenye kiwanda hiki, lakini kweli ni pigo kwa wananchi wa wilaya ya Karagwe kwa sababu tutapoteza sasa ajira.
Kutoa pole kwa taasisi iliyopata janga hili. Hii ni moja wapo ya taasisi ambayo tunaitegemea sana katika mkoa wa Kagera wakati wote wa msimu wa kahawa, na kama unavyofahamu sisi tunatoa kahawa asilimia almost 50 ya kahawa yote, na kama nilivyosema kahawa lazima ichakatwe Kagera katika hatua za awali. Sasa tunaikuwa tumeendelea kuimarisha watu walikuwa kwenye hatua hizi waende kwenye hatua nyingine ya kuchakata kahawa, ikiwezekana kupatikana product ya mwisho. Kwa hiyo hili ni pigo kubwa, sio kwako peke yako, kwa Wanakagera na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu kiwanda hiki kinategemewa na Watanzania wote na dunia pia ambayo inapata products za kahawa kutoka Kagera. Kwa hiyo ni pigo kubwa kwetu wote katika mnyororo mzima wa thamani. Ili kutie moyo, changamoto kama hizi zikijitokeza, basi tuendelee kuimarika zaidi, kuangalia jinsi gani tutapita kipindi hichi kigumu, turudi kwenye uzalishaji mkubwa, kwa sababu nilikuwa nakuta ajira inayopatikana hapa ni kubwa. Na mwisho nilikuja kukuta watu karibia 2000 wako hapa kazini. Kwa hiyo sio damage kwako, ni damage kwa jamii nzima ya Wanakaragwe, Wanakagera na Watanzania ambao walinufaika na kazi ambazo zinapatikana katika kiwanda hiki. Kwa hiyo ni tutie moyo wote, tuwe na subira, na uongozi wa mkoa utatoa ushirikiano nao hitajika kuona kwamba hali ya awali inarudi kama ilivyokuwa awali katika kipindi kifupi kinachowezekana. Hicho pekee ninachoweza kusema, na kuanzia sasa tukiwa wataalamu hapo, itaelekeza hata ofisi zinazohusika zote zilizoko katika makao makuu ya mkoa zishirikiane na uongozi wa wilaya na ofisi zilizoko hapa, basi mchakato uende kwa haraka ili tuweze kukamilisha jambo hili, ili hatua za awali zikamilike kwa mapema na kutoa fursa ya kurejea katika hali ya kawaida.